Chokora watufuata.
Buda, simama man. Simama.
Ngoja tusikie kenye anasema.
Hey, baba.
Chokora.
Hey, mama, njoo bana, huko nimekuja huko nikakuja bana, mnamuita msimami msee man.
Kwani kuna shida?
Hey bana, ni aje buda?
Chokora.
Salama sana.
Sasa nimewapata tu pale hivyo nikawapata sasa, nikuje tu dokumenti za kwangu bana. Pale hivyo niliacha burungo zangu ule msitu ukiwa pale hivyo kwa free money kwa petrol station buda.
Robin, Robin, ngoja, unaongea haraka, ngoja.
Asa mzee.
Ngoja, ngoja. Robin, mnajuana na yeye?
Yes.
Wacha kujifanya anza ukiwa petrol station ukiwa na gari ya black buda.
Kuna shida?
Iko kwa shida.
Oh, nimemkumbuka.
Eh, wazi wazi.
Ni burgo gani hiyo unasema?
Niliacha pepa fulani hapa hivyo niliokota kwa tako niko mapika pika za kwangu.
Anaongelelea document.
Eh, document nilikuwa nataka hizo ni mali, hizo ni pesa msee.
Wewe ni njaa inakusumbua wewe.
Hapa na sinja.
200.
Nsinja. Oya. Niko serious mzee, hiyo ni mali yangu na hiyo ilikuwa food yangu.
Sawa, tufanye hivi, tufanye hivi.
Na ningeenda niuze do.
Ah, relax. Tufanye hivi. Si 500 iko sawa? Uende ukule.
Mnipatie burungo zangu nyinyi, ngojea.
Unajua sipendi juu ya hawa watu juu anaweza turushia mawe. Sipendangi stories za watu.
Ah ah.
Mnipatie burungo zangu. Mnipatie burungo zangu.
Isifike hapo. Tufanye hivi, kijana, tufanye hivi. 500 iko sawa, lakini usiende kuvuta bangi.
Ah, naenda kubuy mattress, naenda kubuy mattress na food. Mimi sijakula, nipatieni hizo do. Mimi ningeenda kuuza.
Unaenda
Nipatieni, mimi nimetulia, nimetulia. Mimi ni kijana mpole.
sawa sawa.
Anaongea kuhusu ile document yako.
Na wewe kula hii.
Yaani hii singeuza hizi do kidogo.
Iko sawa.
Ami singeuza hizi, sitaki hizi do, nipatieni document yangu ama nipatie hizo.
Haya, 100.
Leta hii.
Nataka kuongezewa?
Eh.
Sawa, shika.
Sasa asante, asante.
Wacha nikuongezee by the way, hiyo document iko sawa?
Robin, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Ah ah, ayangazea huyu.
Acha
Tosheka na hiyo kwa leo. Hiyo pesa ni mingi sana.
By the way ni mingi. Lakini ni kweli hiyo document ilikuwa imepotea. Hata imefanya tukosane mpaka na rafiki yangu Mike. Kweli wewe ni mtu wa maana.
Ni sawa, tumeshukuru.
Sasa tuko kimoja na muende salama, hata mimi nitabai kama hii.
Ah. Sawa sawa.
Ningewapiga masonde za kichwa nyinyi mamafi mungekura nyinyi. Lakini ina ngoli wazae.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Shida kabisa.
Ni document.
Ile document yako. Anaongea kuhusu.
Okay. Sawa.
Wow, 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 wow. Kweli mimi ndiye Rusia. Hii shopping yote nimeletewa na saa hizo ni mtu mmoja. He, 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 he. Wa? Wa, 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 wa. We. Linet, hii mzigo yote.
Hmm?
Hebu nikuulize, huyu kijana ndio ulisema hana kakitu?
Hmm.
We hujui kuangalia. Fungua macho kasichana, afadhali huyu.
Mam. Kevo anaka kitu, afadhali pinches.
Sasa hizi pieces hizo zako mtu hata hajiri, afadhali huyu Kevo ndiye mwenyewe. Wacha nikuambie, mwanaume ni mfuko. Ambia huyo pieces wako atoe miguu kwa gunia.
Mam. Na si ulisema unataka pinches. Sasa tena ni Kevo. Unataka nani sasa? Na tena wawili.
Ati wawili nikuria, hakuna hata mmoja tunatupa, wote tunawaweka hivi, tutawaingiza kwa mfuko. Wacha nikuambie Linet, hujui kuna wa nguo, viatu, chakula na tena si tunahitaji kuwekewa maji hapa nje. Ama hauchoki na hii mgongo yako kushinda umebeba mamitungi?
Nachoka.
Hihi. We.
Mam, kwanza unaona hapo umesema sasa kwa maji. Hapo tumeelewana, maji kwa mto. Sasa niwe nikiwaitisha pesa?
Uwe ukiwaitisha uone vile tutawekewa maji haraka.
Hiyo mam lazima. Alafu nakuletea pesa.
Kwani utapeleka wapi? Ni unawaitisha unaniletea?
Hapo tumeongea. Sawa?
Sawa mama.
Sawa sawa.
Sawa. Utafanya hivyo?
Nitakuwa nikisave.
Alafu sasa nani Linet, si nikutume.
Wapi?
Nenda kwa Mama Eliza huko ndo nataka kukutuma. Na
Eliza.
Wenyewe.
usikatae.
Sawa, nitaenda basi.
Kuna wenyewe huku.
Ah.
Habari zenu.
Ah, karibu sana Mama Eliza.
Nimesikia mkitaja Mama Eliza na sasa mimi ndio mimi hapa.
Ah, karibu sana. Actually hata ndo tulikuwa tunataka kutuma Linet kwako. Ni si, au sidhani ati tunakusengenya ama nini.
Nimesikia mnataja.
Ama tulikuwa tunausengenya.
Ama.
Nimesikia mnataja Mama Eliza, Mama Eliza, nikashindwa.
He.
Ai, kwani mnanisengenya?
Nilikuwa nataka kumtuma kwako.
Mama Elisa, umesema ututembelee.
Lucia. Nimesema niwatembelee leo. Linet amekuja pale kwa duka akanunua dawa na akaniambia ati Linus ameumia. Nami nikasema basi wacha nije nimwangalie.
Hata mama nilikuwa nitume Linet akamwambie vile ambavyo kuliendelea.
Ndio huyu hapa.
Lakini umejileta.
Si umeona?
Karibu sana Mama Eliza.
Anajifanya ati ameumia.
Kwani ulifanya nini Linus?
Mama. Nani? Mama Eliza.
Hii.
Ah, nilikuwa nimeenda kibarua na katika shughuli za kibarua nikajikwaa kidogo, ila sasa hivi napata nafuu.
Okay.
Nashukuru Mungu.
Nini imekuumiza? Ulikuwa unafanya nini?
Hizi tu kazi za mjengo. Si unajua huko huwezi toka tu hivi hivi. Wakati mwingine unajikwaa tu. Lakini Mungu ni mwaminifu, napata nafuu. Mama amekuwa akinisaidia sana.
Pole sana Linus. Utasikia vizuri.
Asante.
Atapona tu.
Atapona.
Linus.
Linet, si uletee mgeni chai jamani.
Mgeni.
Yaani hivi wewe unakaa hapa na unaona nenda kalete chai.
Sawa basi, nakuletea.
Nenda ulete chai, wewe unakaa tu. Yes, Mama Eliza. Habari ya kutoka hapo?
Kule tuko wazima, tunaendelea vizuri labda hapa kwenu.
Ehe. Ah, kazi inaendeleaje hapa? Tuko sawa.
Pale tunaendelea tu na kung'ang'ana na maisha. Siku hizi ni kung'ang'ana tu.
Ah, hiyo ni muhimu.
Yes.
Asante sana Mama Eliza kwa kuja.
Nimeshukuru sana.
Si utajichukulia hapa?
Sawa.
Linet.
Mgeni.
Na umeweka sukari kwa chai?
We Linus, kwa mpole.
Linet, ni nini unatafuta hapo?
Natafuta sukari.
Achana nayo. Rudisha.
Linet, hata situmiangi sukari.
Rudisha hiyo mfuko.
Utumiangi sukari?
Oh, hautumii sukari Mama Eliza? Ah, ni sawa tu basi utatumia hiyo.
Sawa basi.
Na mbona hii mfuko ni kama ni ile nimeuzia Kevo naye hizi vitu? Kwani Kevo alikuwa mgeni wenu?
Eti umesema Kevo?
Kevo ule.
Yule mmoja tu mwenye
Huyo. Lucia, kwani wewe ni mgonjwa? Linet, letea mamako maji.
Linet.
Ai, si ni kukohoa tu.
Ngoja. Ni yule Kevo mmoja mwenye alikuwa amevamia Mama Kevo.
Wewe. Inamaanisha mtu akinunua kitu ama mkosane na yeye asikuje kututembelea.
Pia hata
Kwani kuna shida gani?
hii mfuko ni mimi nimempatia kwa sababu ni mimi nimeuzia hizi vitu. Na vile tu iko, ni vile tu nimempatia. Na mimi nimeuliza tu, kwani alikuwa mgeni wenu?
Mama, mnamaanisha yule Kevo mmoja?
Wewe, hebu sikiliza. Na wewe Mama Elisa, shida yako ni gani? Kwani Kevo akikuja na atembee na mfuko huko atuletee vitu, shida iko wapi?
Mimi nimesema
Inaonekana wewe ndiye mbaya hapa. Onyamaza kwanza, usiongee nikiongea. Umesikia? Mlikosania nini na hao vijana?
Mama, mpaka mgeni unamuongelesha hivyo.
Hao vijana sio wabaya. Saa hii si unaona huyu hayuko kazi? Kazi sio huyo kijana, tungekula nini?
Linet.
Lucia, nimekuwa nikikwambia.
Linet. Nilimuonya mambo ya huyu kijana kuhusiana.
Ai, mom.
Wewe, wachana na mtoto wangu.
Mama, nilimuonya kuhusiana na vijana.
Unamuuliza nini?
Mama, kwa nini huyu mtoto lazima tumtie adabu?
Unamuuliza nini? Unamuuliza nini?
Mama, nilisema mambo yao vijana.
Ni walika lako?
Mama, nilisema. Hasa ndo hao wameanza kuwaletea vitu huku.
Sasa wewe umeleta nini isipokuwa hizi mafidoda zako?
Mama, jamani, unaniambia hivyo? Yaani mimi huwa sileti kitu hapa ndo unataka kumaanisha.
Hakuna kitu nimekuuliza. Umesikia?
Ah! Lakini mama jamani.
Hao vijana nilikuonya mambo yao. Ndo hao unatetea Linet. Lakini mama, hata kama hujali kile ambacho huwa ninaleta hapa, si ujali maisha ya huyu mtoto ya baadaye.
Inakuhusu na nini? Eh?
Busia, ningeona ni vizuri hivyo Linus anakuambia kuhusu huyu mtoto. Na pia mimi tumekuwa na vita na wewe kuhusu huyu mtoto. Saa hii nikitaja mambo ya shopping bado umeruka, na tukitaja tu yule kijana wewe unarukanga. Sasa mimi sitaongea tena na siongei kuhusu huyo kijana tena. Sasa endeleeni na vile mnataka kuendelea na hiyo maisha.
Hata usionge.
Sasa mimi
Hata usionge.
naomba niondoke kwa maana haya mambo naona hata ni kama
Sikiliza kwanza nikwambie. Huyo kijana sijui mlikosania nini. Na sio ati mkikosana na sisi tukosane. Wewe ndiye mbaya. Inaonekana hiyo maneno yote unaniambia hapa ni tofauti sana na ile nasikiaga. Hao vijana sio wabaya. Wewe ndiye hujui kukaa na watu.
Naona nilikuwa nimekuja hapa kuona Linus.
Yaani mama laiti tu ungemsikiza.
Linus, pona haraka.
Mama Eliza.
Wacha mimi niondoke, tutaonana siku nyingine.
Amina. Amina, asante sana Mama Eliza.
Bye.
Nyamaza.
Naomba upone.
Na si amesema
Chana na
Wewe, wewe,
anaondoka eh.
Enda salama Mama Eliza.
nitakugonga usikie.
Mama sasa lakini mbona usikizi?
Usirudi kuchokoza huyu, umesikia? Nisione ukigusa Linet tena. Ati unamchuna nikiwa hapa. Wewe. Uuliza na hizo makidonda zako.
Toka karibu na mimi. Enda.
Toki niko kwa mama.
Toka.
Ah!